Mheshimiwa Spika, hakuna mtu ambaye anabisha kwamba serikali inahitaji kukusanya mapato. Hakuna mtu anayebisha katika hilo. Na ili tuweze kufanikisha maisha bora ya Watanzania, lazima serikali iweze kufanikiwa, na ndio kazi yetu sisi kuweza kuishauri serikali iweze ikafanya vizuri. Na hata ukiangalia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, numbers ambazo amezionyesha kutokana na performance ya ukusanyaji wa mapato ya serikali katika kipindi hadi kufikia Aprili inaonyesha kwamba wamefanya vizuri, kwa sababu ni average ya 90% na kwenda juu. Hivyo kama ni chuo kikuu, Mheshimiwa Mwigulu, umefanya performance ya A ama A+. Na hapa lazima nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio captain wa timu hii ya kina Mwigulu. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, kwa sababu naamini hata uwekaji watu sahihi katika maeneo sahihi ya Wizara ya Fedha na TRA yameweza kutuletea mafanikio haya ambayo tunazungumza leo. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naangalia andiko la Action Aid ambalo andiko hili limetolewa mwaka 2021. Wenyewe wameliita Sealing the Gaps. Walikuwa wanaangalia mfumo wetu wa kikodi na kimapato, wakaona kwamba kuna matundu ambayo yanasababisha nchi yetu tusiweze tukafikia ukusanyaji bora wa mapato. Na wenyewe wanakisia kwamba kuna shilingi trilioni 17.4 yawezekana zinaelea elea na serikali hazikusanyi. Ni fedha nyingi sana. Na wenyewe wanasema kuna changamoto za usimamiaji wa masuala ya kodi. Wanasema kuna kodi ambazo hazilipwi na hazikusanywi. Watu wachache, kwa maana ya wigo ni mdogo mno wa watu ambao wanatozwa kodi, na kwa hali hii wanashabikia utanuzi wa wigo wa ulipaji wa kodi. Haya ni maneno mazuri kabisa, na ukiangalia sisi tunayafahamu, naamini hata serikali inafahamu, na kwa kuwa serikali inafahamu, ni dhahiri kinachofanyika sasa kwa performance hii, naweza nikasema tayari tumeanza kuona njia sahihi ya kuweza kwenda. Lakini ukiangalia TRA hakika inafanya kazi nzuri, ingawa ina challenges kubwa sana, ina changamoto nyingi. Kwa mfano, miaka mingi TRA imekuwa ikipiga kelele kuhusu kuongezewa idadi ya wafanyikazi, na ni mpaka juzi walikuwa na watu 4,000 na ushei. Nashukuru serikali kwamba wameongezea ajira ya watu 2,000 kama tulivyosikia katika hotuba hapa. Lakini hitaji lao sasa hivi ni watu 8,000 na ushei. Maana yake kwamba bado kuna deficit, kuna upungufu wa watu 2,000. Sasa kutokana na upungufu huo na ukiongezea ukweli kwamba mifumo ambayo ingeweza kusupport masuala mazima ya administration ya kodi, hakika TRA wangeweza kufanya vizuri zaidi. Nataka niwape mfano mmoja mdogo tu. Katika bunge lako hili Mheshimiwa Spika, niliwahi kusimama na kuzungumza kuhusu kuongeza au kuweka maafisa kodi kwenye kila kata. Nikatoa mfano kama tuna maafisa ugani, kama tuna maafisa wa ustawi wa jamii, kwa nini tusiwe na maafisa kodi kwenye kila kata? Nashukuru na naipongeza TRA, walisikia ushauri ule, na hata kwenye kamati yetu tukautoa tena ushauri ule. Walichofanya ni nini? Walikusanya vijana 250 kule Dar es Salaam, wakawapeleka katika maeneo ya Kinondoni, Ilala, Tegeta na Temeke ili kwenda kuangalia ufanyaji wa biashara na kuweza kuangalia kama kila anayefanya biashara anatambuliwa na amesajiliwa kwa maana ya mlipa kodi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwezi mmoja ama miezi miwili waligundua wafanyi biashara 27,463 hawakuwemo katika mfumo wa kodi. Sasa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika kipindi kirefu kuna watu ambao wanafanya biashara lakini hawalipi kodi stahiki. Hivyo mimi niwapongeze TRA na niipongeze serikali kwamba kumbe mnaweza mkatusikiliza wabunge na mkayachukua yale ambayo tunawashauri na mkafanyia kazi. Hongereni sana kwa hilo.